Somo la kwanza, wimbo ulio bora. Watu wengi wanashangaa kwa nini hichi kitabu kimewekwa hapo, maana kinaelezea mapenzi ya kibinadamu, mapenzi ya kijana mwanamume na kijana mwanamke, mapenzi ya mume na mke ya kibinadamu kabisa. Lakini kimewekwa hapo kudhihirisha kwamba Mungu kama Mungu anatupenda kibinadamu. Mungu kama Mungu anatupenda kibinadamu. Jinsi wanadamu wanavyopendana ndivyo hivyo Mungu anaanza kutupenda katika hali hiyo hiyo ya kiukweli. Jinsi mtu unaguswa na upendo wa mwanadamu mwenzako, unaguswa na mvuto wa mwanadamu mwenzako, ndivyo Mungu anavyotupenda sisi. Hatuhisi upendo wa kimungu katika maajabu maajabu. Mungu kama Mungu anatupenda kibinadamu ili sisi tuweze kumpenda kimungu. Mungu anashirikisha upendo wake wa kimungu katika hali ya kibinadamu. Na tunapopokea upendo huo, tunapohisi upendo huo, basi Mungu yeye anatuwezesha sisi sasa kuweza kupenda kimungu. Hatuwezi tukapenda kama sisi hatuhisi kupendwa kikamilifu na katika hali ya kibinadamu kama Mungu anavyotupenda sisi. Hawezi ukapenda kama ndani ya mioyo yetu haijamwaga upendo huo wa kimungu, lakini katika hali ya kibinadamu. Na tunahisi vile vile upendo wa Mungu jinsi sisi tunavyopendwa na wanadamu wenzetu. Maana chanzo cha upendo yote ni Mungu aliye asili ya upendo. Mungu ni upendo. Kumbe basi hali hii ndiyo hali iliyomgusa Maria Magdalena. Maria Magdalena alikuwa karibu na Yesu, karibu kabisa na Yesu. Desturi zinasema huenda ndio yule aliyotolewa pepo saba, lakini haina proof sana. Lakini alikuwa ni mwanamke wa pekee kati ya mitume wa Kristo ambaye alikuwa karibu naye. Na hivyo alivyokufa, basi alijua kweli amempoteza rafiki, amempoteza rafiki yake. Na anakwenda kaburini, amempoteza mtu ambaye alikuwa karibu naye, mtu ambaye walishirikishana upendo huo wa kimungu katika hali ya kibinadamu. Sasa amekwisha, amekwisha, amekufa. Alishuhudia chini ya msalaba, alishuhudia kifo chake. Alikuwa na uhakika kwamba mtu wangu wa karibu basi ametoweka, hayupo tena. Anapoingia pale kaburini, mnaona malaika wanatokea, watu wa ajabu ajabu. Unapokuwa katika huzuni mkubwa, mambo hayawi clear, mambo hayawi wazi. Wale ambao wameshakumbwa na huzuni wa kumpoteza mtu wa karibu, unachanganyikiwa. Things are not clear. When you lost your closest person, you get confused, unachanganyikiwa kabisa. Unaona vitu vya ajabu ajabu. Na katika hali hiyo hiyo ya huzuni, katika hali hiyo ya kufikiri kwamba kifo ndio mwisho, Yesu anamtokea. Mara ya kwanza Yesu anamuita mama. Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Huku akidhani kuwa ni mtunza bustani. Katika kumuita mama, Maria Magdalena hakumtambua Kristo kwa sababu amefufuka. Kristo yuko katika hali ya ule mwili wa utukufu ambapo mwanadamu hawezi akamtambua mpaka Kristo mwenyewe ajidhihirishe kwake. Na alipomwita jina lake la karibu, Mariam, kuonyesha ukaribu wake, Yesu akamtambua sasa, akamwambia mwalimu wangu, akamwelezea ujumbe kwenda kutangaza utukufu huo. Katika hali ya huzuni, Kristo yu pamoja nasi. Katika maumivu ya kifo cha watu karibu nasi, Yesu yu karibu nasi. Na anakuita jina lako mwenyewe unayemhuzunikia mtu mwingine, anakuita kwamba mwenzako ameshiriki ufufuko wa uzima. Kifo sio mwisho. Na ukipata ile matumaini sasa, umeshatoka katika hali ya huzuni Kutokana umepoteza mwenzako, unapata matumaini ya Kristo kufufuka, unatumwa sasa kwenda kuwa chanzo cha matumaini kwa watu wengine wenye kuhuzunika. Tumwombe Mungu, ndugu zangu, ili tuweze kuhisi upendo wa Mungu katika hali zetu za kawaida za kibinadamu, lakini tunapokuwa katika huzuni na vilio kutokana na kupotelewa na wenzetu, tujue kifo sio mwisho na Kristo yu nasi katika hali hiyo ya kuhuzunika. Tuwe watu wenye kueneza matumaini makubwa, matumaini ya Kristo aliyeshinda kifo. Tumsifu Yesu Kristo.